Haya bwana, kipindi ni habari na maelezo. Tuko tarehe 5, tarehe 4, tarehe 4 bwana. Leo nimekuwa nikikosea kosea tarehe 4 mwezi wa 5 2026. Ni majira ya saa 9 saa Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
Ehe, kipindi cha habari na maelezo. Kwanza kuna taarifa za Maire de la Ville wa Uvira.
Ndiyo.
Kifara Kiki kusema kwenye hii mafuriko ya Uvira hakuna mtu alikosea sana.
hakuna mtu
Mimi nilifika kule, niona gisi nyumba ziko zinabebwa, gisi watu wako wanalia.
Na yule dada mwenye alikufa alikuwa tu anafua nani mti kupita ukakamata jipe yake na kashuka nayo.
Ehe, Akambeba. Unaona eh? Hadi wengine wanaokolewa na miti pale tunaona.
Ndiyo.
Sasa akija kusema kwamba hakuna mtu alipoteza maisha ni Mungu. Na ndio hii dossier pia imetokea Ituri hivi hivi. Unaona? Kwa hiyo serikali mara moja inakuwa inajaribu kupumbaza watu weusi ni kukosa taarifa, kukosa habari. Kwa sababu Maire de la Ville hawezi sema kwenye taarifa zake kwamba Uvira hakuna mtu alikufa na mafuriko. Ni uongo. Aya. Vita iko ku province. Province yetu ya Sud Kivu tuseme kama inaenda kugawanyika ama inaenda kupata mwelekeo mpya. Wengi watu, baadhi ya watu wanataka Purusi aweze kuondoka. Roger, mara nyingi ulikuwa unazungumzia ukiwa uko upande wa wale ambao wanaamini Purusi anaongoza nani province vibaya, na pia ulikuwa kwa upande wa wabunge ambao waliinitiate mchakato wa kumuondoa Purusi kwa mashtaka yao ambayo wameyasoma yako sahihi.
Ndiyo.
Sasa kumekuja huko na hii barua ya Elakano.
Bado sijakuwa nayo lakini Nimepata dokezo tu fupi.
Aha, sawa. Okay, ngoja. Jana niliishia kwa kipengele cha pili ambacho Elakano anamlaumu kiongozi wake Purusi kwa makosa ambayo anadai.
Kwanza ni majina, wote ni wajaja.
Eh, ni wajaja yake, lakini ndo hapo wana nafikiri tushawahi kusema hivi mara kwa mara kuhusiana na kwamba hawa jamaa it seems like hawako vizuri kwa sababu ukikutanana saa Jean-Jacques nani Purusi anakuja saa Elakano anaenda kumpokea, unaona kabisa sura zao tu haziko haziko vizuri, yeah.
Hazichangamki.
Sasa ameweza kutoa malalamiko.
Na hii inakuwa ni tatizo ya politiki ya siasa ya Kongo. L'intérêt na prime sana kuliko. Manake juu ya intérêt umwe, hata kama mnatumika kitengo kimoja na mko wenyewe wote fasi moja, intérêt ndio na prime sana, ndio siasa ya Kongo. Na wakati siasa ya fasi nyingine mnaanza kuonyesha mko wa opposant na mko mnatumika fasi moja, mnafanya nyote maslahi yenu, lakini mnazungumza vizuri, mnatumika vizuri. Hata vile vile kwa upande wa meya wa mji wa Uvira Kiza Muhato na Kifara Kapenda Kiki, singekuwa napita mzuri. Hakuwa ka collaboration entre bale bawili, haungeona kaseme mseremoni moya banazungumza vizuri, kila mtu alikuwa mvyake.
Ngoja tusome kwanza ile hapa, kisha ndo tutakuja kucommenter huko juu kwa vya mingi. Elakano anasema, tuanzie tu hii kipengele hapa. Vous êtes passé aux aveux non seulement de mon écartement dans la gestion administrative et financière de la province, mais également de la privation de mes droits et avantages dus à mes fonctions. Unaona?
Ndio.
Purusi anamtenga mwenzake kwanza kwa masuala yote ya uongozi wa province.
Ndio. No, wa pesa.
Ukiachana na masuala ya uongozi wa province, franga. Donc Elakano yeye ajui ngapi zinaingia, ngapi zinatoka, awashauriane.
Habari zilizopo zinasema kwamba
Ngoje, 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 ngoje. Ngoja tuendelee kwanza hivi. Kisha sasa anamwambia vous trouverez ci-dessous des éléments factuels et probants qui continuent de mettre à mal la cohésion gouvernementale et les pistes de solutions.
Ndiyo.
Anaanza. Manque d'attention à mes propositions quant à la dotation de l'Assemblée provinciale et s'adaptant au contexte de la guerre. Nakumbuka kipindi bali ba M23 balibakaibaka bakavunja kila kitu wakabeba.
Ndiyo.
Assemblée ikawa haina kitu, mabureau zote za serikali zilikuwa hazina ni meza ni nini. Sasa kuanza kudoter makazi mabureau za Assemblée nationale, chochote kenye gouverneur Purusi nani Shishaki alikuwa anaongea na mwenzake kujaribu kumshauria, alikuwa asikilizwe.
Ndiyo. Akatani. Ndiyo.
Non-respect des engagements solennels envers la population de nature à mettre en cause notre crédibilité devant l'opinion politique, construction d'un micro-barrage de Malicha à Baraka, modernisation de la voirie urbaine dans la ville d'Uvira, Bukavu, Kamituga et Baraka, chèque sans provision au ETD. Aux ETD.
Entité territoriale décentralisée.
Aya. 3. Non-respect des paroles données à ma personne comme votre premier collaborateur. En effet, plusieurs promesses données par les gouverneurs n'ont jamais été exécutées en raison de l'influence des personnes extérieures et cela dans le souci de nous diviser. La mise en place par vous d'une gestion personnalisée de la province, vous emportez systématiquement les sceaux et les chéquiers lors de vos déplacements. Ah, me privant de toutes les prérogatives, gestion des dossiers, sortie des fonds, organisation des réunions du Conseil de sécurité, Conseil des ministres, pourtant substantiel dans une zone opérationnelle.
Amemkaba shingoni kwe.
Aïe, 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 aïe. Mise en place par vous d'une gestion personnalisée de la province. Kujiwekea yeye peke uongozi binafsi Wa kijimbo, yani yeye peke.
wa kijimbo.
Emporter systématiquement les sceaux, anatembeaga na cachet Ya province et les caissiers lors de vos déplacements.
Cachet yake.
Nani chéquier, eh?
Mm.
Anatembea na ile kitabu ya check ya province na cachet yake, ndio anaenda nayo. Mais privant de toutes prérogatives, gestion des dossiers, sortie des fonds, organisation des réunions du Conseil des ministres, de sécurité, Conseil des ministres, pourtant substantiel dans une zone opérationnelle.
Conseil de
Donc Purusi akiendaga anaendaga na vyote Huku nyuma yake hakutakuwa chochote kenye kitafanyika province.
Vyote. Ndio.
Ndio maana province
Ndio tunajiuliza départ yake akienda Kinshasa.
Iwa,
Elakano Tingiziki ni vice gouverneur.
Mu province on dirait que hamkwaki kitu.
Ndio.
Akishafika ndio unaona sasa kashamba shamba.
Omo jinsi hiyo barua inaeleza yote.
Inatoka na ni kwa Elakano
Wakati kwa Elakano mwenyewe. Hii ya kwanza hii mimi niliwahi kuisema. No respect ya manani ya mabitu ya population manani
Ma langage ma promesse.
Ma promesse ya population.
Ulisema me ulikuwa hauna uhakika wa jambo.
Uhakika.
Sasa
Nilijua kwa sababu haiko limwa mara mbili Purusi kwa nafanya lancement ma relance kwa activité kila siku, relance activité ya construction RN5, mais haiko na tenir en compte. Umoja jinsi na naionesha hapa juu ile wakati badéputés walionyesha hayo na nikaona ni maargument yenye na convaincre juu mimi nifanya maneno yangu kwa kwamba badéputés wako na sheria na ni kweli, na mimi nilikuwa nishakuwa na ile idée sasa kuonyesha Elakano nayo confirme nayo nikionyesha kwamba ni hivyo tu juu c'est pourquoi niko nasema kwa hii hali na kwa hii tena yenye natoka hii barua ya Elakano na kuahidi hatuna siku za kutosha, Purusi yatoka kule na kiremba cha UDPS.
Atajadilimu UDPS, wewe ngoja. Aya, ya tano inasema hivi.
Le non-respect du circuit de la chaîne de dépenses publiques. Ulisemaga na hili pia.
Ndio.
Donc madépenses zote za zilizo zinafanyika mu province haziheshimiki, hazijulikani.
Wewe ulinikataliaga hapa sema wewe mpaka kwanza Kinshasa nini ni hakuna kurespecter circuit, manake anaanza niambia hata mu service ya ministère ya finance munipe franga hota banamupa na natoka na
Si ndio hapo nasema. Eske unafikiri anafanya hivyo peke Purusi? Unaona? Mi hapa siamini kama Purusi yeye peke ndo anafanya hivi, kuku mtu nyuma yake, yeye peke hawezi. Ah, twende. Anasema je ne suis jamais associé aux décisions financières ni informé des mouvements des caisses. Ah. Hakwagi nahusishwa hata kwa maamuzi yoyote ya kifedha ama kuambiwa gisi zana nini kesi iko naendelea.
Ndiyo.
Donc hana taarifa yoyote ile ya province. Saba, anasema instauration par vous d'un régime de suspicion mutuelle. En effet, vous cédez à des informations non vérifiées et vous ne faites confiance à personne, même à votre propre entourage. Aya. Tuli moto ya Purusi ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano.
Hiyo ya kusema kwamba ana confiance na mutu, c'est vrai, sécurité chakuwa ya karibu yake sana ilishakuwa ya wale wa Barundi.
Barundi.
Ndio. Kwanza umoja tuliwahi kumuona kwa picha zimoja hivi rumo.
Acha na hiyo dossier. Acha na hiyo dossier. Hiyo dossier ni dossier nyingine. Hiyo iko ni dossier d'etat.
Ndio.
Affaire d'etat. Bon, nafikiri wanaelewa. Ya munane. Les nominations ne font de manière unilatérale, excluant les combattants de l'UDPS et d'autres partenaires de l'Union Sacrée.
Unasikia?
Yoyo sasa hapa naona
Partage sasa ugawanyaji wa vitu Hapo tukunge kosa.
partage ya gâteau sasa. Sasa kisa nasema hapo anawanyima UDPS Viva.
Ndio.
Ndio naenda sasa amsha UDPS ba. Kumbe huko mpaka sisi tunakosa kazi huyu.
basi. Kosa.
Atoke.
Na wakiandikia kwa secrétariat UDPS Kinshasa, maana vitu vinawaka.
Basi.
Ni kwenda mbele tu Jacques Shabani uvie. Tuangalie jinsi wale.
Na Jacquemain Shabani ni wa UDPS.
Ndio.
Mama Martha ni wa UDPS.
Wa UDPS.
Nyakeru ni wa UDPS. Kwa hiyo Purusi hapa hana
Sijui nakwambia haina siku za kutosha ya kuwa na kiremba cha UDPS.
Lakini angalia, ngoja ngoja, anaweza kujiadhiri mu UDPS, ni sawa. Ni sawa. Ya tisa nasema les sorties médiatiques non concertées mettant à mal à la sécurité et à la cohésion avec l'Assemblée provinciale. Unaona bebe ya Kinshasa?
Ndio.
Tunaanza sasa point 1. Transfert de Wazalendo à la prison d'Angenga.
Ndio. Ah, Elakano li.
Dans votre discours du 30 juin 2025, vous avez affirmé que quiconque qui ne paye pas la taxe sera considéré comme membre du M23 et sera traité comme tel. La fait que c'était sentier visé. Dans votre récent discours, vous avez annoncé sans soubassement que la province mobilise 5 500 000 dollars. Ces propos étaient mal interprétés par les députés provinciaux, pourtant ne reçoivent pas la dotation depuis l'installation du gouvernement provincial à Uvira et cela a mis à mal la cohésion institutionnelle en province. Aïe, aïe, aïe.
Vitu vinawaka. Unaona kama wanamwacha wazi.
Donc hapa
Ile montant yenye alisema ilikuwa interprété kivyake wa député provinciaux
5 millions 500 000.
Banakia kutosha kwamba abapataki tena ile mamotivation Depuis tu installation provisoire ya bureau provincial ya
Yeye anasema tunamobilize 5 millions 500 mille na wakati ba député banalia njala, hawapati kitu, na wafanyakazi pia ba makabine hawapati kitu, na anasema tuliingiza franka.
banalia
Sasa franka zilienda wapi?
Wapi?
Bazalendo banalilia chakula, hawapati chakula, na franka ziliingia na watenda angenga.
Hiyo yote ndio ile yenye alisema mbele, des sorties médiatiques yenye iko non concernée.
Sasa yeah, huku kudisi na kuko yote numéro 10 na ndio ya mwisho yake. Mon exclusion dans la gestion et l'affection des fonds alloués à la province par le gouvernement central et autres fonds. 1. 1 700 000 pour la restauration de l'autorité de l'État et pourtant le bureau de la province n'a jamais été fonctionnel faute d'équipement. 400 000 et 10 lingots d'or de 15 millions 72 et de 15 712 kilogrammes sous garde de la CEEC vendus par vous pour environ 2 500 000. Je n'ai été ni informé ni associé de cette opération et aucun dollar versé sur le compte de la province. 700 000 dollars pour l'identification des Wazalendo. Hii sijui kuisoma hapa.
Ndiyo.
Des Wazalendo, marché attribué par vous seul à la société Sycamore. Je n'étais ni informé ni associé dans cette opération. Cette même société assure depuis Kinshasa la gestion des rétrocessions et la paye des agents. 150 000 conservés dans la coffre-fort à la veille de la chute de Bukavu au mai de l'AFC M23.
Ziliendaka wapi?
Aïe, aïe, aïe.
Zilikabiwa kinywa litaka ile makope.
Tels sont, Excellence Monsieur les gouverneurs, les informations circonstanciées que je tenais à porter à votre attention.
150 millions de dollars.
Proposition et voie de sortie. Sasa hii mbona inatoka hivi barua na ilikuwa inaenda kwa Purusi? Hii ni Elakano ndo aliandika na mtumia Purusi.
Ndiyo.
Ikiwa kama vile unajua watu wa ndani wakikosana, unaandika mwenzako, bwana ndugu yangu, unakumbuka hivi na hivi na hivi na hivi na sasa hivi ndio vitu vyenye mimi niko navyo kwa makosa yenye uko unafanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Akishasoma sasa yeye inasema bwana, hii mavitu iko sensible sana.
Iko sasa.
Tutie pembeni, okay, tutumike hivi. Sasa hii inatoka nje.
Ndiyo.
Na ilikuwa sanse hii barua kutoka nje. Anamaliza kusema hivi. Sasa benye anapropose tena. Excellence Monsieur le Gouverneur. Jacques Elakano, oui. Je vous rappelle qu'au premier trimestre de notre mandat, nous avons travaillé dans un climat d'harmonie et de collaboration. Sous votre impulsion. Et tout allait bien. Et pourtant, avec l'avènement de la guerre, nous imposée par les Rwandais et ses supplétifs de l'AFC M23, il y avait lieu de renforcer cet élan. Malheureusement, à Uvira, c'est pire comme décrit si haut. C'est pourquoi je vous prie de revenir aux meilleurs sentiments pour consolider la cohésion en vue de la stabilité en province. 1. Allouer une dotation régulière à l'Assemblée provinciale. Hapa anajipatia ujiku kwa watu ya assemblée, wanasema ah, jamaa anatusemea Viva Elakano, mtu wetu huyo.
Anawasemea.
Wabunge wamgeuke nani Purusi. D. Mais rétablir Dans mes attributions telles que définies et appliquées par vous dès le début de notre mandat. Nirudishie ule utu wangu, yale majukumu yangu Nilikuwa nafanya gisi tulianzaga mwanzo.
Yangu nilikuwa nafanya.
Instaurer une gestion concertée et transparente. Fanya rudisha mambo ya kuwa ya uwazi, kazi zifanyike kwa uwazi na zenye kuleta tija. Honorer les engagements pris devant la population. Réalisation de certains projets d'intérêt communautaire. Heshimisha matamshi yako yenye unaongeaga mbele za watu kwa kazi za umma ambazo zinatakiwa zikamilike.
Hiyo anatosha ahadi nyingi sana sana.
Restaurer le climat de confiance et de collaboration entre les membres du gouvernement provincial et les membres du cabinet du gouverneur en privilégiant un traitement égal sans distinction de leur appartenance politique. Sentiment patriotique. Maître Jean-Jacques Et Jean-Jacques Miewa Elakano.
Elakano. Miewa. Miewa.
Jean-Jacques Miewa Elakano.
Ndio jina lake hilo kabisa.
Ayaya.
Jean-Jacques Miewa Elakano.
Miewa Elakano anamlilia gavana, bwana nirudishie mambo yangu.
Ndio kusema kwamba manake alimbloquer, akabloquer ma ressources financières zote. Na c'est pourquoi hii nilikuwa nishawahi kwenye constater, lakini nilikuwa bado sijawahi zungumza. Purusi akifika unatosha kwamba majeshi ya province, ba agent administratif ya province wanachangamuka. Kunao kwa nguma kanini ma, lakini kama yeye haiko ajue vice wake iko Elakano, na kutosha kwamba Elakano hakuna venye anafanya juu kwa sababu ile venye alisema hapa kama anakuwa na bloquer makopi ndio ile anafanyaka. Unatosha kisha bloquer vile basi hakuna mama yeye utafanya nayo activité, utafanya nini juu à l'absence ya gouverneur titulaire, vice anakuwa anakamata intérimaire kwanza, anajua ma activité, ma travaux ziendeleshe ma, lakini Elakano iko hapa, Purusi ashapiga mwesiku anachomoka na jende ma travaux za route nationale numéro 5 zinasimamishwa. Ukilala ukavimvira njo kwenye nyumba moya tu bale bavinji njo washajifocaliser.
Sasa turudie nyuma tena hapa hapa.
Ndio.
Ndugu yetu Lucien iko Etats-Unis State alituma ujumbe wake, ngoja kwanza tuone kama tutausikiliza hapa. Alisema Sa Roger Seko iko nasema hiyo vya Elakano na Purusi, mimi nilikuwa niko nakupinga,
Ndio.
nilikuwa naegemea upande wa Purusi. Sasa na leo kwa hii débat nisijaribu kujifanya na nakubaliana na wewe juu ya kumpa mashavu Elakano. Haya. Kwanza hii
Wema. Sisi tunamshukuru Mungu tuko safi, tunaendelea sawa. Ya bwana, mimi tani jibie juu ya ile débat mlikuwaga emo juu ya Purusi. Mimi nilivisemaga, labda wewe umevichukuliaga tu, ah, huyu ni jua anaishi Ulaya ndio maana nasema hivi. Débat ilikuwa wewe na Roger, wewe ukakuwa upande sana wa Purusi sana, kusema banamsingizia ba gouverneur wenzake, ba député wenzake kwa sababu hawachangii meza moja, amepunguza mabudget yao yenye walikuwa wanahitaji nini. Mimi nikasema huyu Rajabu yuko sasa chakula rushwa ya Purusi, kwa sababu Rajabu gisi mimi namjua na décision anakuwaga nazo no ukakuwa na mkasekase Roger Seko, Roger Seko kuna kuonesha ubovu wa gouverneur. Mais wewe uko unasema tu anazingishiwa nini, gouverneur hapashi kuwa hivi, eske yenye anapasha kufanya hivi na hivi, développement ya territoire wala ya province. Yani uka nani ukakuwa sasa vile unazimisha mwenzako. Mimi nitaka kutumia voice nikasema ah, acha nikuache. Mais leo sasa Juni Elakano sasa navisema leo ana dévouer secret leo sasa ndio nataka kuona kama Purusi kama ni farceur. Weye endelea na kubaki nyuma Purusi, Débat yenye mtaongea kesho, isi itakuwa ni kesho. Endelea kubaki na Purusi na Roger Seko aendelee kudébattre juu hautageuka sai sai juu nasikia su gouverneur anavisema, bakia ngambo yake juu ulikuwa kwa tu ngambo yake.
Ayo bwana. Bo, unasikia hapo? Naonekana nilikula rushwa ya
Ya Purusi. Murudishie na ule mzee hapa, vitu vimekwama.
Ewe.
Hii imekwama hii.
Na ndio hivi vigisi gisi vinaendaga hivyo. Ashakula franga. Ashakula hela za Purusi, ndio maana sasa eske ingilikuwa yaseme Elakano iko napewa zile droit zake angeandika hivi.
Elakano.
Ehe. Zile droit zake za juu wewe ukiangalia iko na déclarer droit zake.
Ndio.
Yeye na babunge na badéputé provincial. Bon, mi naona hapa sawa, Kuko utofauti kati ya Purusi na Elakano.
Ndio.
Kenye mi nina sema kenye nakiona kabisa na kinanipa conviction kusema kwamba Purusi haiko ipeke. Mkumbuke wakati banakamata wale Bashinwa Bukavu.
Ndio.
Ile tu kuwakamata leo, appel ilitoka wapi?
Kinshasa.
Kinshasa. Première dame na ministère ya ni intérieur au watu sasa hivi walete huku na hizo malengo zilete huku, hizo zinabakia gérer zile.
Najua ni kama vile ndugu anasema kwamba uko upande wake, lakini niseme hivi, eske hii kutosha mamahadi ya kusema kwamba ndawafanyizia aéroport Uvira na Baraka, eske ni Kinshasa ndio alimwambia hayo?
Eske province iko na budget ya kutengeneza aéroport?
Jua hayo sasa.
Haiwezekani.
Pourquoi asibakie kimya, asubiri zitengeneze tengenezewa njo afanye lancement ya activités zianze?
Sasa Purusi iko na ugonjwa wa kuwahi, unaona eh? Kuwahi jua
Si njo hii isemewa humu kama Elakano vizungumzia Kutenir ma conférence de presse zenye consulter kwanza institution provinciale.
kutenir promesses zake. Si ndo hapo, si ndo hapo, elewa. Yeye iko nafanya confusion.
Vous dites que les bazalendo Ndio.
Purusi kuna na kama confusion gizi gouvernement yetu iko inafanya kwanza maaction, kisha inainforme Assemblée nationale baadaye, sawa?
Ndio.
Ule ni chef de la nation, chef garant de la nation, président.
Ndio.
Yeye iko na minimum za kufanya hivyo. Sasa naye ndio iko na kamatia ile, anasahau kwamba yeye ni représentant tu, anajitia nafasi ya comme garant wa province. Na garant ni wa province akuagi huko tu gérant wa province. Sasa ndo naye anaanza kufanya hivyo, bakiwa tu na projet Kinshasa kwamba tutafanya hivyo mu Sud Kivu.
Anajaka
Déjà anakamata na anakuja anaizungumza.
Ndio.
Akizungumza kabla hayakuwa budgétisé, hayakuwa bo, ilikuwa tu discuté mais hayakuwa approuvé, hayakuwa budgétisé. Yeye anaongea na kinabakia mwakili ya watu, mwisho wa siku tunakuta hakuna kenye kinafanyika.
Nitoshe mfano, tunaona ujenzi wa aéroport, réhabilitation ya aéroport international ya Ndjili Kinshasa. Nilifata depuis mwanzo ile aéroport inaanza kuwa rétabli. Kuko lettre yenye Jean Pierre Bemba aliandikiaka mwenye anasimamia gestion ya ile aéroport, anamwambia hivi: sous ordre ya autorité suprême, président de la République, hivi activité ma travaux zikuwafanyika pale réhabilitation ya aéroport international ya Ndjili, kusikwe picha yote itapigwa pale, na tukiona picha yote inapigiwa na postiwa kuhusu jinsi mbakuwa nafanya ma réhabilitation, utarépondre devant justice. Activité zilifanyika na kuna mwenye alikia yu tunapata picha mwenyewe hapa ndio likia hapa kwamba Jean Pierre Bemba mwenyewe ndio akaposti, kazi zilishaisha. Pourquoi pas tusikuwe na discrétion sa vile hiyo?
Si ndio unasema yeye siko na kiherehere.
Akisha ile ile unakutanisha kwamba maprovince zinashinda kufanyika su parfois unakutanisha kwamba mabudget pesa ziyatoka, anakia onekana farceur na ni farceur asha kile materme bayaya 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 bashakuwa mbali wako sange jua ni travaux zinashimamishiwa sasa. Ingaliki tena kope bayaya, eske bazalendo wako kuma frontière balisha toka recette mu trésor public haingi inaingia na walipokea hapa mpaka ministère ya finance kaandika na communiqué: les agents de l'État public de l'État ont reçu leur Some walipata.
Ndio hii Ndio hii nilikuuliza, je, ndugu yetu Elakano na ndugu yetu Purusi kenye wanakufia ni kwamba umoja analalamika yeye haiko napewa haki zake.
Haiko tu haki yake.
Ile ni ya kwanza.
Ndio. Ile
Eske unaamini kwamba Elakano yeye alifanya hivi juu anakupenda wewe Roger? Eh? Ukiangalia mwi barua yake kwanza, muko récupération politique.
Kuko récupération politique, mimi naona iko mo tendance ya
Pia pia muko soulèvement yani ya bamilita.
Ndio. Na pare hiyo kuko mo sens ya nani ya intérêt, ku privilégier intérêt yake. Unasikia?
Na parti yake.
Ndio. Mais aussi ce qu'il faut savoir, hatuwezi tumika fasi moja. Toshe mfano mi wewe ndio kiongozi, akisha mimi ni wa chini, akisha ukamate mama financier yote ubloquer. Sikia, hiyo ni hiyo tena naomba mie mpaka ni déclarer ni droit yangu. Or iko établi mu masheria za kazi, mu gestion ya province kwamba ajua kwanza kamata kazi hivi, mais ubloquer kwanza ma moyen financier zenye anaweza fanya ma réunion ya province, mais aussi ma réunion ya sécurité ya conseil de sécurité provincial. Mais aussi haiko tu hiyo, pourquoi pas un gouverneur titulaire de la province uko unatembea na cachet ya province mu valise yako, maka alienda Tanzania kaenda nayo, akapanda Kinshasa kaenda nayo.
Yes, ndio gouverneur ni wa province.
Ajue anapaswa signer, anapaswa tia cachet.
Sasa cachet Nani ndo mweiko na ile cachet ya province?
juu anasimia intérimaire yake.
Si gouverneur?
Titulaire ndio. Mais wakati kama titulaire haiko, ajue anapaswa vice wake anapaswa jua ile rôle. C'est ce qui veut dire manake importance ya vice haiko.
Eske katiba yetu inasema sa gouverneur anaenda kuziara, vice wake ndo anaassumer majukumu yote, iko na uwezo wa kufanya gisi gouverneur anafanyaka?
Hawezi fanya vyote mais lakini parfois kuko urgence inaweza katokea.
Eske anaenda autoriser nani retrait ya pesa bila gouverneur kujua?
Anaweza lomba ruhusa. Mais cachet Akimruhusu.
Akimruhusu. Sasa ile cachet atapiga ku document gani?
Ndio hayo sasa.
Si document yenye nani gavana Purusi anamruhusu.
Akimruhusu anaandika document.
Sasa yeye gavana Purusi anabeba vyake vyote, anasema Mr. Mruhusu
Anakuja yake kumvana.
Afanye vyote vyote mpaka siku mimi narudia
Simama Yeye kwa kufanya vile alikuwa na esprit ya égoïsme naye.
Ndio hapo sasa Ndio mimi yenye nasemea hivi.
Kuji yeye.
Ingelikuwa seme Elakano iko mudro yake kabisa, anapata vyote. Aya, alisema hapa sasa tunaweza tumika Bukavu, tulikuwa tuko bien.
Ndio.
Alikuwa nakula bien.
Ndio.
Alikuwa anasema. Mais leo banaanza mnyima, anaanza kusema ndio ile tu ni maendeleo hapo mpaka pale.
Haiko kumunyima, sababu kama sikuwa tumika hivyo hivyo. Balikuwa natumika hivyo, collaboration ilikuwa hivyo.
Alikuwa anasema juu alikuwa anakula.
Mais Depuis hii sijui omwe kisi sasa unaona ndege ya mdomo mrefu anatabola katumbu yo yenyewe. Yeye mwenyewe hapa sasa anasema hapa $150,000 nilikuwa mu coffre fort.
Sasa unatoka Bukavu.
Eske ziliwakiaka mule entre guillemets. Nilifanyaka utafiti wangu wakaniambia kuko direkabe mo mwenye Purusi anafanyaka confiance. C'est entre nous. Mwenye ndio mwenye alimletea ile kope. Kama kuionesha ku province, kugestion province binawezekana.
Ah, ile sasa anakimbia bakaangalia mkofre mko ngapi Ya province.
Uko ngapi?
Akatia mposhi.
Tena hapo Purusi sasa na moto ndio anakia anakimbia. Unasikia? Ndio yule jamaa akajikochea kapitana pakiza mugara akakuya na zile pesa. Kama kuzifikisha mu trésor aleta kusema kama waliziiba na kama kazi buffet na yeye vice wake anayua hiyo, sio mwigi si vice wake mwenyewe anavidetaye mule. Kama ile $150,000 haikuonekana. Egoisme na collaboration mzuri haiko entre wawili. Na yengine kenye ufahamu, kama unafanyiziwa makosa, mtu akula kimlenda muhaya, il faut quand même kusema. C'est pourquoi hii yote na njo mtu yote Balumumba walikufa sinijua kusema. Ukibakia kimya, parfois le silence tue, kimya na uwaka. Manake gisi alinima mafaveurs zangu na gisi yeye njo mwenyewe njo garant wa province, il faut que nibakie kimya sasa na nikose kupewa mshahara yangu na juu dossier ya kusema kama motion de censure batakuwa nasema hii gestion ya province ilikuwa chaotique, walikuwa dirigé, titulaire ilikuwa ni Purusi na adjoint ilikuwa ni vice wake ilikuwa ni Elakano.
Elakano.
Sasa kuliko sasa ile makosa si yabangukie baba wawili, ilikuwa oneshe makosa mwenzake, kwa sababu kwanza na ile nakefanya kupitia pression ya kuona intérêt zake zimwa zilikuwa ziko bafoué.
Aha. Kwa hiyo tukubaliane sasa hapa, tukubaliane na kitu kimoja.
Mie ndangue mpaka jugement ya mwisho kutoka Kinshasa. Juu hata hivi anasema hapa Elakano. Anasema hivi yote bado iko najikokotea kamba yeye. Ange kusema seme Purusi ndo anasababisha kazi batu ya UDPS hawapati kazi juu ya Purusi na wapartenaire ba machama ya chama kingine. Anapiganisha UDPS na AFDC, UDPS na vyama vingine vya Union Sacrée. Donc analeta sasa, anampiga gondo Purusi.
Ndio.
Na ange na UDPS. UDPS bakijua sema ni fulani ndio iko na tubloquer déjà, mnakuwa huko mjia mbaya. Nafikiri kwa leo kwanza tunamalizia na nini?
Niseme shukrani na sikuona hata komenti moja ya watazamaji wa Baraka1 TV ili kutakia sherehe njema ya sikukuu ulimwengu ya waandishi habari ambayo inasherekewa kila tariki 3 ya mwezi wa 5.
Waandishi wa habari. Basi wanajua.
Journée Internationale de Liberté de la Presse. Wasomi wote wanajua walifuata na wameisikia vizuri sana.
Ba mingi hawajui, lakini kwa matangazo yetu ya asubuhi waliweza kujua, kumbe tarehe 3 ndo kulikuwa sikukuu ya waandishi wa habari.
Najua yalikuwa mengi tungeyazungumza, hata kesho tutaendelesha kuhusu mada nyingine ambayo mikataba ambayo amesaini Paul Kagame pamoja na Judith Suminwa na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania.
Na Hassan ya. Tutazungumza kesho. Okay. Karibu sana, tukutane ni majira ya saa 12 bwana.